Okay, karibu sana kwenye Forex Insight TZ, sehemu ambayo utajifunza forex kwa lugha ya Kiswahili. Na kwa siku ya leo tutaenda kusoma mwanzo kabisa, wewe kama ndo beginner au mtu ambaye ndo unasikia forex kwenye sehemu tofauti tofauti. Je, forex ni nini? So tukianza na forex, maana yake ni kwamba forex kiufupi ni biashara ambayo inahusiana na mabadilishano ya fedha, sawa, tunaita kuita kwa lugha ya kigeni ni foreign currency exchange, foreign currency exchange, mabadilishano ya fedha. Sasa haya mabadilishano ya fedha yanafanyika kwa namna gani zaidi? Tukisema kwenye haya mabadilishano ya fedha yanakuwa yanahusisha pair tofauti, yanahusisha pesa tofauti za nchi mbili, ndio kuna kitu kinacholetwa kinaitwa forex na kinaitwa currency pair. So mabadilishano haya ya fedha yanafanyika ndani ya currency pair, nikiwa na maana ya kwamba nikisema currency pair, namaanisha mfano wa hizo currency pair nitajaribu kuelezea hapa. Mfano wa hizo currency pair ni kama okay. Mfano hizo currency pair ni kama Euro USD, sio Euro USD. Hii ni forex kwa Kiswahili. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kujiunga. Nyingine ni GBP USD. Make sure umefollow page ili uwe unapata notification zaidi. So kuna Euro USD, kuna GBP USD, hizo ndio aina au moja ya currency pair ambazo tunazitrade kama forex traders. Sasa ni kipi ambacho tunakifanya ili tupate kipato kutokana na haya mabadiliko ambayo yanatokana na mabadilishano ya fedha kati ya Euro USD au GBP USD. Sasa tunavyofahamu kikawaida, haya mabadiliko kikawaida kwenye mabadilishano ya fedha tuliyozoea ni labda umetoka kwenye nchi moja unaenda nchi nyingine, then pale mpakani unapewa fedha ambayo utaweza kuitumia kwenye hiyo nchi mpya ambayo unaenda kuingia. Yale ni moja ya mabadilishano ya fedha na hiyo ni moja ya forex trading. Lakini sisi ambao tunaenda kuiapply hii forex online ni biashara ambayo sisi tuna base na zile small changes. Kama ushawahi kusikia kwamba gold imepanda bei au gold imeshuka bei, so zile small changes ambazo zinapatikana mle ndani sisi ndo tunaenda kubase nazo. Sasa kwenye hii biashara ya forex kuna washiriki wa hii biashara ya forex. Je, washiriki wa hii biashara ya forex ni wapi? So tunaenda kwenye kitu kinaitwa washiriki wa hii biashara, si ndio? Washiriki wa hii biashara ya forex ni wapi? Kuna washiriki tofauti. Washiriki wa kwanza kabisa ni mabenki, central banks, kuna washiriki kama makampuni, si ndio? So haya ni kati ya wahusika wa hii biashara, na kundi la mwisho tupo sisi ni watu binafsi, si ndio? Watu binafsi, so ni kundi la mwisho kwenye hii biashara ya forex. Sasa sisi ndio kundi la mwisho na tunasubiri hawa kundi la kwanza wanapeleka wapi soko, ili sisi tuende tukateki opportunity sehemu hizo ambazo wao wameamua kulipeleka, aidha kulipeleka soko juu au kulipeleka soko chini. So hao ni moja ya washiriki. Sasa sisi tunamtegemea mtu gani ili tufanye hii biashara? Kuna sisi ni tegemezi kwa mtu yupi sasa? So sisi tunategemea kitu kinaitwa broker. Sawa? Broker ndio tunawategemea. It means broker ni makampuni ambayo yanawa offer traders ambao hawawezi kuwa na mtaji sawa na haya makampuni makubwa kuchukua position kwenye soko. So broker atakuunganisha na mzunguko wa fedha duniani. Unaona, eh? So broker atakuunganisha moja kwa moja kwenye huu mzunguko wa fedha duniani. Sasa broker anakuofa vitu gani ili wewe uweze kuingia kwenye huo mzunguko wa fedha na uweze kufanya hii biashara? Cha kwanza, biashara hii lazima uwe na NIDA au leseni ya udereva au passport ili uweze kufanya hii biashara, lazima uwe na hivyo vitu. So ni biashara ambayo si biashara kama biashara zingine, maybe ni biashara ya kamari. Hapana, ni biashara ambayo ni sahihi kabisa na ni ngeni tu kwa nchi yetu ya Tanzania. So Kwa leo nitaishia hapo. Kwa kipindi kinachokuja tutaenda kusoma ni jinsi gani hii biashara utaanza kuifanya. So kikubwa, make sure una be notified by following me. So hicho ndo kitu cha muhimu. So kingine, zidi kunifuatilia zaidi ili uzidi kupata taarifa zaidi kuhusiana na hii biashara. Tutaenda kidogo kidogo, then utakuwa unanifuatia taratibu. Post inayokuja itazidi ku explain zaidi tulipoishia na tutaendelea zaidi na zaidi. Asanteni sana.